Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na mabingwa wapya kabisa msimu 2021 22, mara 28 ukipenda unaweza kuwaita hivyo, au unaweza kuwaita mabingwa mara tatu mfululizo ndani ya msimu mmoja. Wenyewe wanakuambia kwamba wameweza kufanya hivyo na kuweza kuweka rekodi hiyo. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kikosi cha Young African kimesheheni majina ya wachezaji mbalimbali lukuki wakiweza kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika kwa ajili ya kile ambacho wameweza kukifanya msimu huu. Huu ni usajili ambao ulifanyika msimu uliopita, ndio umeweza kuona matokeo ya usajili huo yameweza kulipa kuweza kufikia haya mafanikio ambayo Young African wameweza kuyapata msimu huu. Sasa usajili umeanza tayari na umeweza kusikia tayari majina yameweza kutangazwa ya ambao wameweza kutambulishwa na wameweza kushuhudia. Kwa hiyo idadi ya wachezaji inazidi kuongezeka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa panapokuwa na ongezeko la wachezaji, basi jua kwamba kuna wengine ambao watakuja kuweza kupisha nafasi ya wachezaji wengine ambao watakaokuja kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Young African panapo majaliwa waweze kutikisa kivumbi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara na makombe mengine. Sasa Yanga unaambiwa tayari wameweza kufanya maamuzi kuhusiana na mchezaji hapa, si mwingine bali unazungumzia Jose Ducapel MOLOKO. Unafahamu ubora wake, moja kati ya wachezaji ambao walikuja Young African kama mbadala wa Tuisila Kisinda ambaye aliweza kuondoka na kuelekea kule Berkane, wakaweza kumchukua huyu kama kuweza kuendeleza ule moto ambao Tuisila Kisinda alikuwa nao, mbio za hapa na pale, ulikuwa ukimwacha tu Tuisila kidogo basi amekupita. Kwa hiyo akaamua kutafuta mchezaji mwenye kaliba ya Tuisila Kisinda, akampata Jose MOLOKO. Ubora wake umeweza kuonekana ndani ya msimu huu na msimu uliopita uliweza kushuhudia vitu ambavyo alivyokuwa akiweza kuvifanya. Sasa msimu huu kidogo mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wa Jose Ducapel MOLOKO. Unaambiwa Yanga wameweza kufikia makubaliano ya kimkataba ya kutoweza kuongeza mkataba na mchezaji wake Jose Ducapel MOLOKO, huku unaambiwa nafasi yake ikiweza kuchukuliwa na hapa nazungumzia simu nyingine bali ni BM3 Bernard Morrison ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African akitokea kule wekundu wa Msimbazi, ikidaiwa kwamba amesaini mkataba miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 500 kwa muda wote ambao watakuwepo pale Young African. Sasa Jose Ducapel MOLOKO ameweza kufunguka kuhusiana yeye mustakabali wake ndani ya kikosi cha klabu ya Young African uko vipi? Ni kweli hizi taarifa za yeye kuweza kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya mabingwa hao wa kihistoria mara 28, je, yeye amezipata? Na kama amezipata, yeye amezipokeaje? Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema bwana Jose Ducapel MOLOKO kuhusiana na yeye kuondoka. Anasema kwamba bado sijapata taarifa ya mimi kuweza kuondoka moja kwa moja kuelekea Kutoka ndani ya kikosi cha Young African, ila nafahamu kwamba mkataba wangu unaelekea ukingoni na sijapata mazungumzo yoyote na uongozi, japokuwa hivi karibuni tutaweza kukaa na kuweza kuwafikia kile mustakabali wa mimi kuweza kubaki ama kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unavyoona hapa Yanga kama bado wanasikilizia kuweza kufanya maamuzi kuhusiana na Jezi Ducapel MOLOKO, kwa sababu ni mchezaji mzuri, pia bado wana uhitaji naye, hususan kocha Nabi amesema kwamba anataka wachezaji wote akutane nao kabla hawajaweza kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo unaweza kushuhudia bado kichwa kinamuuma Profesa Nabi, nani amwache, nani aende, nani abaki ndani ya kikosi chake msimu ujao. Ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani wakati sahihi kwa Jezi Ducapel MOLOKO kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga?